Miaka mingi iliyopita watu 7 walikufa katika eneo la Chicago, Illinois, na walikufa baada ya kutumia dawa za maumivu zinazopatikana dukani bila agizo la daktari. Uchunguzi uliofuata uligundua kwamba mtu fulani alikuwa ameweka sumu kwenye vidonge hivyo, inaonekana, wakati chupa bado zilikuwa zimewekwa kwenye rafu za duka. Mamlaka hazikuweza kamwe kutatua uhalifu huo. Hawakuweza kamwe kujua ni nani aliyefanya kitendo hiki cha kusikitisha na cha kutisha. Lakini tukio hilo lilisababisha mabadiliko muhimu na kuanzishwa kwa viwango vipya vya usalama. Kwa hiyo leo ukinunua dawa dukani au hata bidhaa nyingine nyingi kutoka kwenye duka la vyakula, utaona sasa zina ile tabaka ya ziada ya karatasi au plastiki ambayo lazima uiondoe. Nimegundua hata chupa ya siagi ya karanga ina kifuniko cha karatasi. Na nashukuru kwa hilo kwa sababu unajua nakula siagi ya karanga sana. Sasa tukirudi kwenye tukio la awali la uhalifu, kwangu mimi ilikuwa ni kejeli na pia huzuni kwamba bidhaa iliyoundwa kupunguza maumivu ilisababisha vifo, yote kwa sababu mtu aliweka sumu kwenye zile vidonge. Sasa tunaporudi leo kwenye kitabu kidogo cha Wagalatia, Mtume Paulo anaongeza ulinzi wa ziada kwa Injili. Kulikuwa na walimu wa uongo waliokuwa huko wakichezea ukweli au kuongeza sumu hatari ya sheria kwenye ukweli huo. Wanaongeza matendo kwenye Injili ya neema. Sasa tunapoingia sura ya 3, Paulo yuko bize sana kulinda Injili safi isiyochanganywa kwamba wokovu ni kwa neema pekee, unapokelewa kwa imani pekee bila matendo yoyote. Unataka kupata faraja kutoka kwenye hatia na maumivu ya dhambi? Kweli hapa kuna dawa safi. Sasa jambo la kwanza Paulo anafanya ni kuwakumbusha Wagalatia kwamba wako kwenye eneo hatari. Anawakumbusha kuhusu uzoefu wao binafsi hapa katika mstari wa kwanza anapoandika, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewalogai? Ilikuwa mbele ya macho yenu kwamba Yesu Kristo alionyeshwa hadharani kuwa amesulubiwa. Kwa maneno mengine, usidanganywe. Ikiwa kushika sheria kunaweza kukupeleka mbinguni, basi Yesu alikufa bure. Paulo anauliza swali hili hapa katika mstari wa pili. Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kwa imani? Basi jibu ni wazi, waliokolewa na kupewa uzima mpya katika Kristo kwa Roho Mtakatifu. Ilikuwa ni imani kwa Kristo peke yake. Haikuhusiana kabisa na ni amri ngapi walikuwa wanashika. Basi Paulo anauliza tena swali jingine hapa katika mstari wa 3. Baada ya kuanza kwa Roho, sasa mnakamilishwa kwa mwili. Kwa maneno mengine, kama kushika amri hakukuwa na uhusiano wowote na wokovu wenu, basi pia hakuna uhusiano wowote na utakaso wenu, yaani kukua kwenu kiroho ndani ya Kristo. Hauokolewi kwa kushika orodha ya sheria na hutakuwa katika Kristo kwa kushika orodha ya sheria. Hapa katika mstari wa 6, Paulo anamtumia Ibrahimu kama mfano. Kama vile Ibrahimu alivyomwamini Mungu na ikahesabiwa kwake kuwa haki. Ibrahimu, wapendwa, hakuhesabiwa haki wala kutangazwa kuwa mwenye haki au kuwa sawa na Mungu kwa matendo yake. Alikuwa amehesabiwaje haki? Naam, kwa kuamini neno la Mungu wakati Bwana alipomtokea huko Mwanzo sura ya 15. Sikiliza hili. Ibrahimu alihesabiwa haki kuwa sawa na Mungu mamia ya miaka kabla Mungu hajampa Musa sheria. Na ndiyo maana Paulo anasema hapa katika mstari wa 7 ni wale walio na imani ndio wana wa Ibrahimu. Hivyo basi, hiki ndicho Paulo anachomaanisha. Wale Wayahudi wa uongo, wale walimu wa uongo wa Kiyahudi wanaoeneza sumu kwenye Injili, wanataka kanisa likubali sheria ya Musa.
Wanawafundisha Wakristo kwamba lazima waunganishwe na Ibrahimu kupitia ukoo, kupitia taratibu. Hivyo kila muumini wa mataifa lazima ajitambulishe kama Myahudi kwa kutii sheria, kwa kukubali tohara. Sasa hii ni kuongeza sumu ya sheria kwenye tiba ya maumivu ya Injili. Hapa katika mstari wa 10, Paulo ananukuu kutoka Kumbukumbu la Torati ili kuonyesha kwamba wale wanaotegemea matendo ya sheria wako chini ya laana. Kwa maneno mengine, wao ni sumu kwa ufanisi, kwa sababu sheria inalaani mtu yeyote ambaye hawezi kuiweka. Naam, hii ni laana ya sheria, haiwezi kukuokoa. Inaweza tu kukuhukumu. Sasa pamoja na hayo, Paulo ananukuu kutoka kwa Habakuki papa hapa katika mstari wa 11, mwenye haki ataishi kwa imani. Ona, hii ndiyo injili safi isiyochanganywa na kitu chochote. Kwa kweli, Paulo anaongeza katika mstari wa 13, Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya sheria kwa kuwa laana kwa ajili yetu. Unajua hiyo inamaanisha nini? Hiyo inamaanisha Yesu alichukua sumu ya dhambi ndani yake mwenyewe. Alikufa chini ya laana ya dhambi, akituruhusu sisi kupokea neema safi inayotuliza ya wokovu kwa imani tu. Sasa Paulo anaahidi hapa katika mstari wa 14 kwamba katika Kristo Yesu baraka ya Ibrahimu imewafikia watu wa mataifa ili tupate kupokea Roho aliyeahidiwa kwa imani. Kwa maneno mengine, Wayahudi na watu wa mataifa wanapata wokovu kwa njia ile ile, kwa imani tu ndani ya Kristo peke yake. Hakuna anayestahili, huwezi kuipata kwa juhudi zako, huwezi kuilinda na huwezi kuongeza chochote juu yake. Sasa hapa katika mistari ya 15 na kuendelea, Paulo anaeleza kwamba ahadi ya asili kwa Ibrahimu, tunayoita agano la Ibrahimu, haijaongezwa wala haiwezi kufutwa. Ilikuwa ni ahadi ya Mungu isiyo na masharti kwa Ibrahimu na uzao wake, uzao wake wa kiroho, wale wanaomjia Mungu kwa imani tu. Basi kama umefanya hivyo, unashiriki baraka za kiroho za agano hili. Sasa wanadamu wanaweza kujaribu kubadilisha, kuongeza kitu, lakini Mungu ameifunga kwa ahadi yake mwenyewe. Sasa kama hili ni kweli, Paulo anajua watu watauliza swali hili, basi sheria ina faida gani? Kusudi la sheria ya Musa ni nini? Na Paulo anajibu hilo hapa katika mstari wa 19. Iliongezwa kwa sababu ya makosa. Kwa maneno mengine, sheria ilitolewa ili kuzuia dhambi, kuadhibu wavunjaji sheria, wakosaji, na kwa hakika hufanya hivyo. Paulo pia anatuambia hapa kwamba sheria inafunua dhambi ndani yetu, inatukumbusha kwamba sisi sote ni wakosaji. Sote tumevunja sheria na bila shaka tumevunja sheria. Je, umewahi kuiba kipande cha pipi kutoka kwenye duka la mboga? Nimewahi. Je, umewahi kuwaambia wazazi wako au walimu wako uongo? Naam, mimi nilifanya hivyo. Basi kulingana na sheria, mimi ni mwizi na mimi ni mwongo. Mimi ni mkosaji. Na sheria niliyovunja, basi hiyo sheria haiwezi kuniokoa. Inaweza tu kunihukumu kwa makosa yangu. Basi Paulo anaeleza hapa kwamba kusudi la sheria lilikuwa kuwaonyesha watu, hasa Israeli, katika muktadha huu kwamba dhambi yao ilifunuliwa na sheria, na hiyo inawaonyesha nini? Hiyo inawaonyesha kwamba walihitaji Mwokozi. Basi Paulo anaelezea sheria hapa katika mstari wa 24 kama mlezi hadi Kristo alipokuja ili tuhesabiwe haki kwa imani. Kwa hiyo sheria haikuweza kukomboa uhai, lakini inaweza kuongoza maisha. Kwa kweli, neno lililotumika hapa kwa mlezi lilikuwa likimaanisha mwalimu wa shule katika siku za Paulo. Kwa hiyo kile anachosema ni hiki: sheria iliendelea kuandika kwenye ubao wa darasa neno mwenye hatia.
Sheria iliendelea kuwafundisha wanadamu, ninyi ni wenye dhambi. Lakini pia inatuambia kwamba kuja kwa Mwokozi. Basi vipi kuhusu Wakristo? Vipi kuhusu wale ambao wamemwamini Kristo? Je, sheria inahusiana vipi na wewe na mimi leo? Vema, Paulo anajibu swali hilo hapa katika mstari wa 25. Sasa kwa kuwa imani imekuja, hatuko tena chini ya mlinzi. Kwa hiyo anasema kwamba sheria ilitimiza kusudi lake, ilionyesha hatia yetu ili tutubu na kumwamini Kristo pekee kwa ajili ya wokovu. Sasa hatuko tena chini ya sheria. Kupitia imani kwa Kristo, basi tuko huru, kwa maneno mengine, kutoka laana ya sheria, hukumu ya sheria. Tuko huru kutoka nguvu ya dhambi. Tumetangazwa kuwa waadilifu mbele za Mungu. Tumepewa nguvu ya kuishi na Roho Mtakatifu kupitia neno la Mungu ili tuishi kwa utukufu wa Mungu. Sasa hiyo haimaanishi kwamba tunaweza kuishi bila sheria, kwamba tunaweza tu kuendesha kwa mwendo kasi barabarani na kuiba kwa mwajiri wetu. Hapana, sheria bado ni ukumbusho hadi leo kwamba tunaendelea kuvunja sheria. Ni ukumbusho wa kwa nini tunaendelea kutegemea damu ya Kristo, kama vile Mtume Yohana anavyoandika, ili kutusafisha daima kutoka kwa kila dhambi. 1 Yohana 1:7. Tunaokolewa kwa imani katika mkombozi wetu, na kila siku tunategemea dhabihu ya mkombozi wetu. Yeye anahakikisha kwamba hatuhukumiwi tena na sheria ambayo tunaivunja kila mara. Wapendwa, msiongeze chochote kwenye ujumbe huo. Hakuna tumaini katika chochote unachoweza kujaribu. Usiongeze sumu ya matendo kwenye usafi wa Injili ya neema. Usiongeze chochote kwenye imani katika Kristo pekee. Naam, mpaka tutakapoanza safari tena, wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.